Basi kidogo yule mtoto akuvalishwa kabisa. Maandiko inasema hivi. So hapa kuna watu ambao wengine tuko bado uchi. Tulizaliwa, hatukukatwa kitovu, hatukuoshwa kabisa, hatukutiwa chumvi. Maana ya chumvi hutumika kama kutakasa. Maana mnaonanga watu wako na hii roho sana ya kupenda kutumia machumvi na hata hawajui ilitumika wakati gani na ilitumika kwa nini. Sio kila kitu specific na kazi yake. Kwa hivyo chumvi enzi zile ilitumika kama kutakasa ama kudedicate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile tunadedicate watoto wachanga katika madhabahu. Kwa hivyo inatumika pale na kuhani. Kwa maana Hezekia anaongea akisema yale mambo ambao mtoto angefanyiwa lakini hakufanyiwa. Kuna mambo ulistahili ufanyiwe lakini haukufanyiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba siku ya leo yale mambo ambayo hukufanyiwa Yesu akufanyie kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Haya mambo ambayo hukutendewa na mama yako ama na shosho ama na yule aliyekusalisha, ninaomba siku ya leo ukatendewe na Mungu wa mbinguni in the name of Jesus. Mstari wa 5 unasema nini?
Mstari wa 5. Hapana jicho lililokuhurumia.
Hapana jicho lililokuhurumia.
Ili kukutendea lolote la mambo hayo.
Ili kukutendea yote ya mambo haya.
Kwa kukuhurumia.
Kwa kukuhurumia.
Lakini ulitupwa nje ya uwanda.
Lakini ulitupwa nje ya uwanda.
Kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa.
Gai, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa.
Katika siku ile ya kuzaliwa.
Katika ile siku ya kuzaliwa. Sikia, yani uliposaliwa hata huyo mkunga aliyekuzalisha hata hakukuhurumia, hakukuonea huruma kabisa. Ndio maana kuambia wengine waliwekwa kamawe hapo. Wengine walikatwa vitovu vibaya, maana kuna roho hapa sio ya kuhurumia. Ndio nananga wengine vitovu unaona kama mtu kuna mboli iko hapa. Kwa sababu aliyehusika pale hakuwa anakuhurumia. Alikukata kama mtoto wa nyani. Ushaona watu kama hawa wako na hizo kitovu. Ukiona mtu unaona kama ako na kampira kako hapa. Na niangaliange Steve. Sasa hii ni kitovu. Na unaona mtu ametaki ni kama apostle. Ni kitovu kwa sababu aliyekukata hakufanya nini? Hakukuhurumia. Simpata nimtatie ama mnipatie mboli. Hii kitu haingii vizuri. Kukatwa kitovu. Bwana Yesu asifiwe. Naona mtoto ako na kitovu kama hii. Yule mjinga aliyekuzalisha hakukuhurumia, hakukukata kitovu ile ilikuwa inastahili kukatwa. Kwa maana alitaka ukange na mbol hapo kwa tumbo. Na ukikula kama sasa niko na njaa na iko hivyo, what about when I eat? Na nikule omena na mulenda na manuku, itakuwa namna gani? Ani huyu ni mtoto, kwa sababu yule shetani aliyekukata ile kitovu hakuwa anakuhurumia. Wakati ulipokuwa unafanya nini? Unazaliwa. Wengine mashinda tumetoana nayo pale, maana waliotushughulikia kabisa hawakuwa na roho ya utu. Unaona hiyo kitovu? Mama Newton unaiona? Bernard unaona kitovu? Kuna kimutu hapa kiko hivi. Na naongea katika ulimwengu wa kiroho. Hapa kuna mtu ako hivyo. Kitovu, sema kitovu. Hebu angalia yako uone kama inakaa hii ya huyu haikukatwa vizuri. Angalia vizuri, angalia. Sister Faith angalia. Kumbe leo mko kwa ibada. Nikagombanisha Faith nikimwambia kama mmeenda mniambie vizuri. Maana sitaki kujua watu wenye wako kwa ibada, sitaki watu ambao sijui wako wapi. Iko mahali pake. Lindana niambia yangu iko sawa. 001 iko aje? Aya, wengine walikatwa kama wanataka itolewe nje. Kuja hapa unakaa ni mamako mwenu alikuwa anatutusi. Inafurutwa na unasikia ndio unasikia watoto akizaliwa kanapiga nduru. Kwanza pa nyamaza, kazi ya umekunja hii dunia ni ya kisirani. Inafurutwa alafu inakatiwa pale kabisa. Ndio nananga wengine yao iko wapi? Kama wako na shimo pale. Kwa maana yule aliyekushughulikia hakukuhurumia, hakukuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wale ambao mmepita mtihani ya kwamba iko nje, hebu weka kidole usikie iko wapi. Weka kidole. Kama itaingia ndani, njua wewe kabisa ilifurutwa na ukatandikwa kofi. Unasikia namna gani? Hii wengi wanapitia hii. Walijua watajulikana. So waliifuruta kabisa. Wakaifuruta. Ikakatwa, ambia ikana kundene ndo mwenu uligete. Maana maandiko inasema hapana aliyekuonea huruma. Hakuna aliyekuonea huruma. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wakati ulipokuwa unazaliwa walikuwa kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari ule mwingine.
6 inasema, nami nilipopita karibu nawe,
Nami nilipopita karibu nawe,
nikakuona ukikaakaa katika damu yako,
nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikwambia,
nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako, uwe hai.
ujapokuwa katika damu yako, uwe hai.
Naam.
Naam.
Nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako, uwe hai.
Nalikuambia hivi, ujapokuwa katika damu yako, uwe hai. Kwama hapo kidogo. Hiyo hapo mambo imeanza kuwa mazuri. Sema Mungu anatuonea uzuri. Sema Mungu sasa ameanza kutengeneza mambo.
Mungu sasa ameanza
Hata kama ilivurutwa ikavurutwa na ikakatwa na ukagongwa kofi, saa hiyo unalia mamako asikia kwa amefaint. Kwa sababu mama akijifungua saa hii kwanza analala usingizi. Wanaona watu huwa anabadilisha watoto pale. Na mama hata njua, na unalea mtoto kwa maana unamlea kabisa, na ukijua ni wako kumbe alimbadilishwa kitambo. Maana saa hiyo usha faint. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hata kama ulivurutwa ama ilitolewa, ilisukumwa ndani, maandiko inasema nini mstari huo wa 6? Hivi nami nilipopita karibu nawe, ninaomba leo Mungu apite karibu nawe.
Amen.
Ninaomba nguvu za kukufungua leo zipite karibu nawe.
Amen.
Naam, nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako. Hata mtoto anaposaliwa, hiyo ilikuwa sasa hapo haikuwa imenenewa. Mtoto anakunjanga na damu mingi kutoka kwa tumbo ya mama yake. Mahali kamelazwa pale. Sijui nani wameenda maternity kule wazee. Mimi nimeona mambo mingi. Hata zile nguo mama alikuwa amevaa pale, hata ni kama zinaweza tupwa tu wakati mwingine, kwa sababu mtoto anakuja na damu. Kwa hivyo maandiko anasema, Hezekia anasema, hata nilipopita bado karibu na yule mtoto nilipata anagaagaa. Unajua sana naongea Kiluhya, anagaagaa. Kugaagaa ni nini? Ni kama kudhambia. Yaani anangarangara pale tu pale na hana mtu wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu anagaagaa katika shinda za kwao nyumbani, samadi alizaliwa, hakuna ambaye amemsaidia kutoka kwa ile shinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaonekana akigaagaa katika shinda ya kukataliwa. Kuna mtu anagaagaa katika shinda ya magonjwa, maana kitovu kile hakikukatwa, hakikusafishwa, hakikuoshwa, hakikutiwa maji, hata mavazi hakuvalishwa. Maandiko inasema bado hata kama uko katika ile damu, nikakuona nikakuhurumia. Ninaomba leo uhurumiwe mahali hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ati nini? Nilikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Mtoto asiposhughulikiwa kwa haya mambo ambayo Biblia inaongelelea, si rahisi hata survive. Si rahisi. Kwanza inifati kile kitovu kisipo, hicho ndio kinakuanga kitu ya kwanza. Hata si kuoshwa. Mnajua hiyo? Kakitoka hivi, kitu ya kwanza ni kitovu. Kwa nini? Umbilical cord na placenta. Ni placenta ama ni placenta? Bora umeelewa, wachana na mimi. Maana kitovu chetu kilikataa tukisoma. Yesu asifiwe. Hizo ndizo vitu tunaongelelea. Hata ukisoma tu bado unapata unaongea Kikamba ama unaongea Kiluhya. Kwa maana kitovu chenu cha kutoshika vizuri hakikukatwa. Kuna watu hapa hata kwa kukuwe na pesa mingi namna gani hawatasoma wafaulu, kwa sababu kitovu chao ni cha kukosa kusoma. Kitovu chao kinasema hii mboma hakuna masomo. Hata kama babako na mamako ni mamilionea, bado hata na ukisukumwa kwa shule, wewe ndio unavutanga mkia. Wewe ndio unafanyanga nini? Unavutanga mkia. Kwa maana kitovu cha kwenu kinakataa masomo. Hiyo ndio Hezekia anasema hata kama unagaagaa katika damu, nilipokuona, Biblia inasema nini? Na uwe hai. Si uwe hai katika ile jambo ambao uko nao wakati kama huu. Si uwe na nguvu katika jambo ya kitovu cha kwenu katika jina la Yesu. Si ufanikiwe hata kama kitovu cha kwenu si cha kufanikiwa.
Amen.
Si uolewe hata kama kitovu cha kwenu si cha kuolewa.
Amen.
Wengine, pandisha hii. Ila hii sauti bora isa. Hatujui kwa nini ndoa zinakataa. Kwa sababu ya nini? Kitovu cha kwetu kinasema kabisa hakuna kuolewa. Na ukiolewa hakuna kutulia. Si hata wachawi, vitovu. Vitovu vya kwetu vitasema nini? Hata usiwe na mke. Maana mama yako hata hakukuwa na mke, hakukuwa na mzee. Ndio unaona wamama wengine watoto ni 10 na kila mtoto ako na baba tofauti. Vitovu. Maana sinaongea si kukatwa, mamako kitovu yake haikukatwa.
So kwa hivyo ile kitovu unaozaliwa unatoka, yale mambo, ile asili ya pale umetoka, bado inakufuata. Baba yako alikufa mapema before 50 years kama baba yangu. Nini nimuita adhia kwa na wakati huo wanzia yeye sijui. Alikufa below 50 years. I tell you the truth. Kitovu kile ambacho ni cha kwako kinasema nini? Usivuke pale. Usipokatiwa kile kitovu, kwa maana hakikukatwa. Kwa sababu kinasema nini? Hakuna kupita 50 years. Ukikaribia pressure ndio hiyo, unafika 45, pressure ndio hiyo, sukari ndio hiyo, majani ndio hiyo, sijui nini, hata chocolate ndio hiyo, zinaanza kupanda. Kitambo ufike 50, kwisha wewe umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitovu hiki hakitaki mtu apite 50. Mama yako aliolewa na 15 years. Unaona wasichana wake 15.